Face to Face Entertainment.
Asubuhi na mapema Yesu Kristo alifufuka.
Ni anu tukuonania tibwe ku ende kabuga ni kiorio. Imagine ugana waita iba mzima ukira magwetha kiorio. Okay, thank you very much. You can have your blessed seat in Jesus' name. I want to welcome Brother Karithi, a man of God I love. Akuwe na dakika chache sana because now our lunch is ready. It's almost ready, okay? Brother Karithi amefanya mambo mengi. He has been a teacher, he's a teacher, he's a counselor. Akona mambo mengi sana ndani ya hiyo kichwa. Na ningetaka kwa muda mchache sana aweze kuongea nasi. Ndiye alitusaidia kutangaza conference yetu kwa Tuliza FM. Hii mikutano imekuwa ikitangazwa kwa Tuliza FM. Unajua Tuliza FM? Ni radio 92.4, 92.4. And ndiye akatusaidia kutangaza. Next time tutatangaza kwa TV. But even last year we did it. But this time tumeenda kwa radio. Na what has happened here itakuwa kwa TV, okay? Mungu awabariki sana. Let me usher in my brother. You're most welcome, sir. Karibu sana. Thank you.
Haleluya, pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Amen. Kama unampenda Yesu Kristo mpigie makofi mazuri. Makofi ya Yesu Kristo juu. Kwa sababu Yesu Kristo ndiyo pekee ambalo jina lake linatuokoa. Sema haleluya. Kwa sababu hata ukimlinganisha na Muhammad, Muhammad anasema mimi sina lolote, sijui nitakalolifanyiwa nikiwa mmoja kati ya manabii. Haleluya. Lakini Yesu Kristo anasema nimeenda kumwandalia nini? Makao mbinguni, ili kwamba nilipo na Baba yangu nanyi mtakuwa pamoja na nini? Mpe makofi mazuri Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ninataka kukuambia kwamba peke yake ambaye ana mahali pa kukupeleka ukishaaga dunia si mwingine. Ni nani? Yesu Kristo. Unampenda? Haleluya. Nambari ya pili, ningetaka pia tumpe Roho Mtakatifu makofi mazuri. Mpigie Yesu Roho Mtakatifu. Cha muhimu ni kwamba Roho Mtakatifu ana kazi ya kuunganisha roho yako na yangu, na ndio ile tunaita fellowship, ushirika. Roho yako na ya mwingine anazileta pamoja. Na kama kuna kitu kinachosumbua roho hizo, Roho ndiye anapeleka habari zote kwa Baba. Sema haleluya. Anapeleka kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anasimama mbele ya kiti cha enzi, anaweza kuwasilisha yale ambayo ni maombi yako na yale ambayo unahitaji wewe ufanyiwe mbinguni. Haleluya. Amen. Ukisoma katika Ufunuo 5 utaweza kuona kazi anayofanya Yesu Kristo kule mbinguni. Amen. Kwa hivyo ndio sababu tunampa Roho Mtakatifu. Ndivyo Yesu alipoondoka akasema kwamba nimemwachia msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio sababu Yesu akasema wale ambao ni wa dunia hawawezi kumjua. Amen. Haleluya. Basi pia tumpe Baba Yesu, Baba Mungu makofi mazuri. Haleluya. Nashukuru sana kwa sababu ya Baba Mungu katupa upendo. Kwa sababu gani Baba Mungu katupa upendo? Maana yeye ndiye muumba wa kila kitu. Sasa wewe unapokaa kumbeba mwenzako ndani ya roho yako, unapolalamika kumshtaki mwenzako, Baba Mungu anazungumzia upendo, maana kiumbe kile unachokidhihaki, kiumbe kile unachokifanyia mabaya, yeye kakiumba. Na wewe bado unalalamika mbele yake akufanyie mema wakati ufanyii kiumbe chake mema. Sema ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Maana tutasema Mungu ni upendo. Nashukuru sasa mtumishi wa kanisa hili, Mungu amempa neema. Asante sana kwa conference. Na pole kwa sababu katika introduction yangu kila wakati napenda kumtukuza Mungu, alafu sasa nakuja kwa mambo yetu. Kwa hivyo nashukuru sasa kunipa platform hii, na nimeshukuru sana Ni mtumishi wa Mungu. Tumekuwa kwa conference nzuri pale wakati mwingine tulipokuwa na wageni wetu wa Tanzania na wengine upande wa South Africa. Sasa nimeshukuru sana tena kuwa na wewe. Kumekuwa na muda mwingi tulikuwa tumetangaza conference hii na nilikuwa na muda mwingi, tumekuwa ni rafiki mzuri sana hata kwenye huwa napenda sana kumuona anavyochangamkia mambo hata katika wimbo fulani tuliweza kuwasilisha pale, anaonekana siku zote akiwa mtu wa maana sana katika mambo yanayohusu Mungu. Haleluya. Kwa hivyo munaye mtumishi wa Mungu Kathongo, nashukuru sana kwa hii platform, na imekuwa ni muda mgumu, maana mimi nilikuwa naelekea bado Nairobi kwa sababu nina graduation siku ya Jumamosi, ambapo ninapata doctorate kwa mambo ya pastoral and leadership. Pastoral and Christian leadership. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeshukuru Mungu maana kufika kwangu hapa najua ni kuzungumza tu. Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao nimefundisha zaidi ya miaka 8 katika shule za sekondari. Nimefundisha shule ikiwa moja ya Ntubochu, nimefundisha Mikidori, nimefundisha Uganda, nimefundisha Kenya, Tanzania mwaka 2017, na pia nimeweza kuresign upande ule nikiwa principal wa shule ya upili. Neema kubwa. Sipigie Yesu Kristo makofi mazuri. Maana kile ambacho nitanena mimi katika usemi wangu ni kwamba kitu cha kwanza ni kujijua. Haya yote niliweza kufanya. Mimi nina umri mdogo, natumai mimi sijakuwa mzee sana. Na katika kupata hicho kiwango ni Mungu. Kwa sababu gani? Kama Daudi Mungu alivyozungumza ama vile mtumishi wa Mungu ameeleza kuhusu Daudi, ni kwamba ikiwa neema hii iko juu yako na umemjua Mungu katika kiwango chako cha chini na umejijua wewe ni nani, kwa sababu kitu cha kwanza ni kujijua wewe ni nani. Sema haleluya. Kama hujaweza kujua wewe ni nani, huwezi kujua life purpose. Life purpose ni pale ambapo wewe utajua nini kakuumbia Mungu. Maana katika kila maisha kila mtu ameumbwa kwa sababu. Kama uliumbwa uwe kama mtumishi, wewe mwimbaji, kama vile tunaona Brother Neshi hapa. Ikiwa Brother Neshi hakujua talanta yake, hawezi kusimama hapa kukubariki na wimbo. Sema haleluya. Kama mtumishi wa Mungu, tuseme mwenye kusimamia kanisa hii, baba katika kanisa hii hakujua kazi ile Mungu kamuitia, hili kanisa lisinge kuwepo, wewe usingekuwa umekaa pale kubarikiwa, mimi singepata nafasi hii kusimama mbele yenu kuzungumzia kina nani. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa muhimu ni kujua life purpose. Sema life purpose. Wakaandika maprofesa wengi, na ningetaka sasa ujue, ningetaka tu hicho ujue, maana uko hapa. Kitu kimoja, profesa walipoandika wakajaribu wanasayansi kipindi fulani walipinga uwepo wa Mungu na kuishi Mungu kuwepo. Lakini mwanasayansi mmoja aliyekuwa akifanya biolojia na historia akachunguza sehemu inaitwa brain ya binadamu. Alisema kwamba aliishi siku nyingi akisomea shule iliyoweza kufundisha mambo ya kutoamini Mungu, kutoamini kwamba Mungu yupo. Lakini yeye kasema hakuwa ameiona Biblia. Na hapo awali huyu mwanasayansi wakiwa na mkewe wakasema kwamba walipochunguza kuhusu brain inavyofanya kazi, brain ya binadamu inavyofanya kazi, wakaona vile brain iko na uwezo wa kukusanya mambo mengi kutoka mtu akiwa mtoto mdogo mpaka mahali imefika. Sasa akajiuliza maswali kadhaa. Ni kwa nini brain iweze kuchukua haya mambo yote, mtu akae na hayo na ujuzi wote huo na afike katika kiwango cha kuaga kutoka duniani? Ina maana kwamba brain kazi yake ni hiyo tu, na ikufia hapo na ishia hapo. Profesa akasema kwamba aliposikia kuna habari za Biblia, aliposoma ndipo kajua habari ya Mungu, na akasoma pahali ambapo kumeandikwa kuna purpose ya dunia, hata katika Mungu kuumba hii dunia. Ndivyo sasa huyu mwanasayansi akasema basi ikiwa kuna supernatural being, yaani mkuu aliye wa viumbe vyote na aliyeumba kazi hii yote, lazima awepo, ili kwamba wewe unapoaga dunia ama katika mpango huo wote usio mpango wa bure.
Si mpango wa bure kama hiki vile kinavyozaliwa pengine na kuota na kuweza kukauka. Kuna sababu hiyo brain iko. Na ndipo nikiingia katika Biblia, ndipo Yesu Wayahudi walipomlaumu wakimuita, mbona umesema umekashifu kusema kwamba umesema sijui wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akawaambia Wayahudi katika ile Yohana 8, akawajibu akawaambia, mbona hamkujua katika Psalms, katika Zaburi kwamba Mungu kawaita miungu? Amempa uwezo wa Mungu. Namna gani? Adamu alipoumbwa akaambiwa endeleza procreation. Wanaosoma CRE inaitwa procreation, you procreate. Unaendeleza kazi ya Mungu aliyoifanya akamwachia Adamu, wewe uiendeleza duniani. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Amen. Ukapewa uwezo ambao hata shetani mwenyewe hana. Na ndio sababu naudhika sana watu mnapompea shetani mamlaka. Wewe unapotembea pengine barabarani unagongwa na jiwe kama yule mtumishi anasema, oh, shetani shetani. Sasa nauliza swali moja. Shetani ametoka wapi katika kutembea kwako wakati wewe Mungu kakupa macho vizuri uweze kutazama vizuri unapoenda na unapokanyaga? Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ina maana kwamba akili zetu pia hatuzitumii vizuri. Tunampea shetani mamlaka ambayo hana. Wewe umeumbwa kama Mungu wa dunia, una kama wewe usipompea nafasi shetani hana uwezo wa kuoperate ndani yako. Sema ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio una mamlaka. Amen. Hapa ina maana kwamba kuna kitabu nimeandika Kujitambua. Kile kitabu nikiangazia hapa nimesema mwanadamu yeyote katika uwezo wake ni akili. Akili ilivyoumbwa, wanasayansi wakasema iko na over 6 trillion cells. Amen. Iko na over 6 trillion cells. Na wanasayansi wakasema katika hizo 6 trillion over, tangu binadamu aweza kuumbwa hajawahi kuzitumia zote. Ni kama 10% amewahi kutumia akili yake. Na bado Yesu alipo exist hapo in the first century duniani, alipokuwa duniani in the first century, wa binadamu walikuwa wamegundua boti za kutembelea majini. Hakukuwa na magari. Yaliyokuwepo ni chariot zile za kuvutwa na punda au pengine farasi. Ina maana kwamba waliokufa wakati huo wakikuja saizi watasema kuna miracles kubwa imefanyika. Maana sasa binadamu ameweza mpaka kuundua, kutambaa, kupaa ndani. Yaani ameunda chombo within 11 hours ako London kutoka America, kutoka pengine kutoka Kenya. Amen. Sasa katika uwezo wote binadamu amefanya wa kufanya hizo zote ambazo ni miracle. Ukirudi kwa watu wakati wa zamani, wazaliwa mababu waliokufa zamani, leo wakikuja leo wataona ni miujiza iliyofanya nini? Iliyofanyika. Ndipo wanasayansi wakasema basi kama binadamu ako na uwezo wa kutumia hizi, kuutilize these cells vizuri, kama Biblia ilivyoandika kwamba nyinyi ni miungu, ako na uwezo kuwa kama, ako na uwezo wa kujua ile siri ya uungu na kuwa kama Mungu. Namna gani? Kumbuka hilo ndilo jambo lilikuwa pia na shinda katika shamba la Edeni, bustani ya Edeni. Maanake walifanya kosa lile ili wafanane na nini? Sasa Mungu hana shida. Mlifanya kosa lakini Mungu ndio kamletea hata Yesu Kristo sasa. Yesu kazaliwa na mwili kama wewe, ambaye malaika hana mwili kama wewe. Amen. Malaika hana mwili kama wewe, una mwili, yeye ni kiumbe kimeumbwa kwa namna nyingine. Amen. Haleluya. Lakini Mungu kabadilika kuwa Yesu ili azaliwe na mwili kama wewe na kuja duniani aishi kama wewe. Ndio yote anayokuzungumzia uyaelewe vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Umeona ile authority Mungu amekupea? Amen. Na ndio siku zote mimi mtu anapopotoka huwa siku zote namwambia kabla ya kulaumu mtu mwingine, jiangalie wewe. Jiangalie wewe. Umefanya nini cha mno kujiondoa kwenye hiyo shinda unayoishi? Amen. Kwa sababu akili, nilikwambia nini? Uwezo uko kwa nini? Kwenye akili. Binadamu ameumbwa na sehemu tatu. Mwili, ako na mwili, Binadamu ako na soul, ile nafsi, na binadamu ako na nini? Na roho. Tuko pamoja? Mwili unaendeshwa na mind, fikira ndizo zinaongoza mwili. Intellectual ability iko kwenye mind. Amen. Sasa nikuonyesha vile unavyopotoka sasa. Vile unavyopotoka vizuri ni kwamba katika kuumba huko, katika kuumba rudi, ukirudi katika Genesis 1, Mungu kaweza kuunda dust, ukaumbwa mwili kutokana na nini? Na dust. Akachukua hicho kiumbe akakipuluzia ile nafsi, nini, pumzi yake ya roho. Ndipo sasa wewe ukawa living being. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa hapa kwenye hii living being kuna mwili ambao umeumbwa na Mungu na ile roho imepulizwa ili uwe hai. Katikati ya hizo mbili kuna nafsi ambayo ni soul yako. Kwa hivyo soul iko katikati ya nini? Ya mwili na nini? Na roho. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna kile tunaita conscious, ambaye kila binadamu aliyeumbwa kuna conscious. Although tuna definition ni conscious tofauti. Kuna value conscious iko tofauti tofauti, guilty zinaleta guilty. Nataka ujielewe sasa Mungu alivyokuumba ili uweze kupambana na kushinda vita vyote katika dunia. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa wakati umesikia watu wengi wakisema, kabla nifanye hivyo nilikuwa roho moja inaniambia nisifanye, nyingine kaniambia nifanye. Yaani kulikuwa tuna vita vya roho ikiniambia. Sasa ningetaka kueleza ni nini kinaendelea katikati yako. Mwili uko na kitu kinaitwa world conscious. Mwili uko na world consciousness. Tuko pamoja? Wewe binadamu sasa tuna define binadamu. Ako na world, mwili inazungumza mambo kuhusu dunia. Mwili uko na world consciousness, ndio mwili ndio inafikiria kuhusu kula, kunywa, kuoa, kujenga nyumba nzuri, kuenda Marekani, kufanya hivyo vitu vyote. Na ndipo Yesu akasema, mtu mmoja akakuja akamuuliza Yesu, mbona kulikuwa na mtu mmoja hapa ambaye akaoa mwanamke mmoja akaolewa na mtu wa kwanza mpaka 7. Siku ya mwisho ataitwa mke wa nani? Yesu kajibu kawaambia, nani mbona hujaelewa kwamba katika siku ya kuja kwa mwana wa Mungu ama kule mbinguni hakuna mambo ya kuona kufanya nini na kuolewa? Kwa sababu gani? Haya ni mambo ya nini? Ya dunia. Mbinguni hamuna hicho. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kule mbinguni kama unakula chakula, unakula chakula hapa. Baba mwenyewe Mungu mbinguni ni roho. Alichakula afanyi vile unavyofanya. Amen. Ndio tukasema ndio Yesu kaja na mwili ili akutetee, maana yeye kauelewa mwili. Amen. Sasa katika roho nayo, roho aliyokuweka Mungu inakuwa God, inazungumza ni nafsi, ile roho iko ndani yako ndio inakuwa God nini? Conscious. Tuko pamoja? Alafu tuna ile nafsi inaitwa soul. Soul nayo ndio ile ambayo inajizungumzia yenyewe. Soul iko na self consciousness. Tuko pamoja? Sasa hivi vitu vitatu ndani ya mtu vinabishana wakati uko karibu kufanya maamuzi, kabla ufanye maamuzi. Wakati unasema nioe nisiolewe, nisome nisisome, niue nisiue. Wakati unapozungumza hivyo, ama unapomtazama binti mzuri sana pale, au pengine kijana mtanashati sana, vitu hivyo huongana katika fikira zako. Unasikia kwamba kuna vitu vinasumbua wewe. Roho inasema fikiria Mungu wako, inakuletea yale mahubiri mhubiri alizungumzia, inakuletea neno la Mungu linavyosema, inakwambia utakosea Mungu wako kama utafanya hiki kitu si kizuri. Tuko pamoja? Mwili unakwambia wewe mbona unasahau kwamba bwana yule ni mtu mzuri bwana, utakaa naye vizuri, yule ng'ombe na sijui gari analotembea utacheka vizuri ukiwa kwa Range Rover kuliko uendelee kulialia. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Sasa hayo ni mambo ya mwili, maana mwili unajifikiria, unafikiria mambo ya dunia, unafikiria kujijenga. Na ndipo Yesu kaita wakati ule aliita Simoni, kamwambia toka hapa shetani, kwa sababu ufikirie yaliyo ya nini?
Unafikiria ya nini? Ya duniani ambayo yanasimamiwa na mwili. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa cha muhimu ni kwamba siku zote Mungu anataka usikilize Roho wake Mtakatifu, na ndipo Yesu kamwachia Roho. Maana Roho ndiye inazungumza kuhusu Mungu ya mbinguni. Utakapoaga dunia utaacha mwili uzikwe hapa. Amen. Lakini sasa utarudi kule, nafsi yako ambayo ni soul itarudi. Kama umeichafua na mwili, ikirudi kwa Mungu inakuwa chafu. Mungu haikubali. Amen. Lakini kama ni takatifu inavalishwa veli safi. Biblia inasema vizuri, na walioshinda kwa ushuhuda wa Kristo na neno lake walivalishwa veli safi. Ile nafsi zilianza kulilia Mungu mbele ya kiti cha enzi, zilionekana kwenye Ufunuo, zilionekana mbele ya kiti cha enzi cha Mungu zikiteta na zikisema, Mungu tunataka utulipe nini? Utupe ujira wetu, tumeuawa kwa sababu ushuhuda wa Kristo. Mungu nake mwathani munene tondu wa wendani na tha nyingi akemahe nguo njeru. Haleluya. Yes, Mungu kwa huruma zake, rehema zake akawapa veli safi, akawavalisha na akawaambia mtapumzika mpaka wengine watakaokatwa vichwa kama nyinyi waweze kufika, ili nyote mpewe uzima wa milele na mpewe kutawala na pamoja na Kristo. Mpigie Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa ningetaka ujue vizuri kwamba Mungu kakuumba na mwili, na mwili huu unaongozwa na nini? Na brain na mind. Shetani anapokushawishi, anakushawishi kwenye akili, maana akili ndio inatawala mwili. Tuko pamoja? Anakwambia fanya, unaona, fanya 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 vile, itafaa zaidi. Huoni kwamba akishawishi hao anamwambia ni vile Mungu tu hataki mfanane na yeye. Wewe ukikula hii tu utakuwa mwerevu kama yeye, mtafanana tu. Hawa akaona ni vizuri nikifanana na Mungu. Shetani akaingiza kile kilichomfanya yeye aasi ufalme wa mbinguni. Sema ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba ni kujua kwamba hii akili unavyoitumia ndiyo ambayo itakavyotumika vibaya itakuongoza pabaya. Amen. Kwa hivyo ukitumia vizuri unaweza kufanana na nani? Kwa hivyo kila wakati tunasema naomba nifanane na wewe. Amen. Utafanana naye ikiwa akili yako itaingizwa mambo mazuri, isanifishwa, na ndio sababu watumishi wa Mungu wako. Kwa nini? Tumuingiza maneno mazuri, usifikirie yale ya kishetani. Amen. Ukifikiria mazuri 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 mazuri, na wacha nikwambie yale unayozungumza, wajua what comes, Yesu akasema what comes out of man that is what defiles a man. Kinachomtoka ndani ya mtu ndicho kinamharibu. Nami ninataka kuongezea niseme, mtu utapika kile ambacho amefanya nini? Amekula. Huwezi kutapika pure, yani kidheri, kama umekula nyama, ndugu yangu. Tuko pamoja? Huwezi. Na ndio sababu pale unaona watu wanapofanya mambo mengi wanaposema wacha tumsikilize, tumsikie anavyosema. Maana atakavyosema ndio tutaweza kujua hana nini ndani yake. Haleluya. Tuko pamoja? Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. So ninapomalizia ninataka ujielewe. Usipojielewa utaishi kulaumu wengine. Bila kujielewa utaishi kulaumu dunia. Amen. Mbona unapolaumu dunia? Mwenyezi Mungu alipoumba, Biblia inasema na chochote alichokiumba Mungu kilikuwa nini? Kizuri. Sasa wewe unalaumu, umetoa wapi ubaya? Ina maana kwamba wewe ndio hujaweza kuelewa nini kile ambacho amekuumbia Mwenyezi Mungu. Ujielewi wewe ni nani, hujitambui. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ningetaka ujielewe na uelewe vile ulivyo. Akili zako zinatumika vibaya na shetani. Akili zako zinaweza kutumiwa na watu wengine vibaya unapowaruhusu. Wewe una mamlaka ya kupenda na kukataa. Hata Mungu haingilii uamuzi wa mtu. Ukishaamua basi. Ndipo kwa sababu kaleta ile, Yesu kaleta kitu tunaita free will. Uchague enyewe, tuko pamoja? Uchague mazuri haya au upande huu ama upande huu. Ukishaamua Mungu aingilie.
Sasa ataanza kukuambia ulikuwa na wakati wa kuchagua. Mpaka sasa hivi tunavyosema tunaendelea kuhubiri, tunahubiri tukiambia mlango wa neema umefanya nini? Umefunguliwa. Neema ikifika mwisho, Yesu Kristo, mlango wa neema ukifungwa, uamuzi ulioufanya kwisha, hukumu zitatolewa kama ulivyo. Amen. Na ndio sababu kila kitu siku zote tunasema, tunashawishi mtu yeyote aweze kuchagua yaliyo mema. Amen. Basi mimi namalizia kusema kwamba Ibrania 10 mstari wa 38. Ibrania 10 mstari wa 38 nasema, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Amen. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Amen. Haleluya. Sasa hivyo ndivyo Mungu anapenda uishi. Uwe mwenye haki, mwenye haki. Mwenye haki ni yule ambaye anafanya yale ambayo yanapaswa kufanywa katika ufalme wa mbinguni. Na Mungu anataka uishi kwa nini? Kwa imani. Ukishajijua wewe umejichagulia Mungu, uishi kwa imani. Imani haiji, inakuja kwa kusikia na kusikia neno la nani? La Mungu. Neno la Yesu, umwamini, ufuate nyayo zake. Maana Ukristo ulitokana na neno wafuasi wa Kristo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 11:26, ndipo wafuasi wa kwanza wa Yesu ambao ni wanafunzi wakafungua kanisa la kwanza sehemu inaitwa Antiokia. Antiochian Church ikafunguliwa. Waliofungua ni wanafunzi wa Yesu. Wakafanya fellowship kubwa kama hii tuko nayo, wakaanza kuhudumu kwenye kanisa la Mungu, wakaitwa wafuasi wa Kristo, Christ followers, na ndio Kristo ukazaliwa pale. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa wewe kama umejijua kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, fuata nyayo za Yesu, kufundisha kwako yale mafundisho yake, matendo yake mazuri, alivyoagiza, alivyokuahidi kwamba usikate tamaa, usifadhaike moyoni mwake, jifunze kutoka kwake, na yote ukijifunza kutoka kwake, ile mizigo uko naye mkabidhi yeye, atakuhudumia. Amen. Si hilo linatosha? Nini aliacha bila kusema? Yale ambayo kuelewa akakwambia nimekuachia Roho Mtakatifu akuendeshe na akueleze, na mtende makubwa hata kuliko niliyoyatenda duniani mimi kama Yesu, maana nitakuwa karibu na Baba yangu, ili mtakaloliomba lolote nitaweza kuongea na Baba yangu liweze kukabidhiwa ninyi. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa sijui ni kwa nini wewe hauishi kwa njia hiyo ya imani na imani ya kumfuata Kristo. Na ndio sababu ningetaka ukiishi katika imani hii, maombi yako yatakuwa mazuri. Maombi yako hayatakuwa yale ambayo ya kumdanganya Mwenyezi Mungu. Amen. Hayatakuwa kwenda kusema mimi kaka nani nampenda, kwa hivyo Mungu mimi nakupenda sana. Nikauliza siku moja kwa Kristo kama nyinyi, ni wangapi wangetaka kuinua Mungu mikono juu waseme vile wanavyompenda Mungu? Kila mtu anapenda, nampenda Mungu, nampenda Mungu. Lakini ukweli ni kwamba nikawauliza, ningetaka mtu ambaye amelia mbele za Mwenyezi Mungu akamwambia Mungu, ninalia kwa sababu nakupenda, bila kudanganya. Kila mtu atasema nampenda Mungu sana, lakini ni uongo. Wewe ni mwongo. Maana siku zote unapopiga magoti mbele za Mungu na kuja mbele zake Mungu, unafikiria Mungu, sijalipa school fees. Mama na baba waliondoka usiku, sina baba. Unaongeza kilio chako kwa sababu ya machungu ya kile huna, si kwa sababu nampenda Mungu. Ni kweli au ni urongo? Yes. Si unaona mtu vile analia mbele zake Mungu, unaweza sema ni kumpenda Mungu. Anafikiria shida zake. Sasa nimefungiwa nyumba. Mungu uko wapi nisaidie? Anaongeza kilio chake. Alafu sasa unasikia watu, unampenda Mungu? Nampenda. Nampenda sana. Na ndio sababu maombi yenu hayafiki. Maombi ndio sababu hayafanya nini? Hayafiki. Hapa ni imani utaishi nayo. Kwa hivyo mambo mengine tunayofanya ndio yamefanya kuchelewa kwa baraka zetu. Ndipo sababu ndoa yako haijafika. Maana wewe umeishi siku zote kumuitisha mtu ambayo wewe mwenyewe hauko Wewe unamuitisha, ningetaka mtu ameishi, unataka kijana mzuri, ameishi kanisani vizuri, amejitunza, mtu mzuri, alafu wewe umekuwa kinyangarika huko. Unacheza huyu, unacheza siku gani utaishi hapo miaka yote? Na utaona kama Ukristo hauna maana. Tatizo si hilo, ni wewe, wewe ndio tatizo. Amen. Maana kaandikwa vizuri, utakipanda ulichofanya nini? Utakivuna. Ukipanda fitina utapata fitina. Sasa wewe Mungu unataka Mungu afanye jambo lisilo haki na Mungu ni mwenye haki. Amen. Akupe tu kitu kimejitunza vizuri. Wewe hutaki kujitunza, umekaidi na unataka hicho kitu. Unaona vile tunavyopotea? Unaona vile tunavyopotea? Sasa hivi ningetaka uwe kama ni kijana mzuri. Amini, tumikia Mungu. Maombi yako hayajajibiwa kwa sababu hujajijua wewe ni nani na hujui we, ukiwa unapaswa kuishi naye namna gani katika huu Kristo na kumfuata umfuate, hujui ni nani unafuata. Amen. Tuko pamoja? Wengine wanapoomba Mungu, Mwenyezi Mungu nasema mimi nampenda sana watoto wangu. Asubuhi uliamka asubuhi ukaita, unajua pale nyumbani, toka hapa mbwa, toka hapa shetani. Yaani wewe umejaza mashetani na mbwa kwenye nyumba yako. Fika hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na piga magoti, Mungu, hii familia yangu naiombea vizuri. Naipenda sana mume wangu na watoto wangu. Unapenda sana mume wako na watoto, lakini wewe unawaita nini? Ni ukweli huo? Ni ukweli? Sasa kama wewe unaishi kwa imani tunayozungumzia, mwenye kiwango ataishi kwa imani ambayo unaijua wewe. Utakuwa Mungu wa kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kweli. Umesimama, piga magoti. Mwambie Mungu, zungumza ulivyo. Mungu, watoto wangu mimi siku zote wananisumbua na waona kama maumbwa. Mume wangu.
Siku ya Sabato imepita, leo ikiwa ni Jumapili. Mariamu Magdalene